Mtazamaji, huzuni imetanda katika kijiji cha Kirimagiga, Mathioya, kaunti ya Muranga baada ya mwanamume wa miaka 45 kumuua na kumzika mama yake wa miaka 70 usiku wa kuamkia leo.
Naam, kulingana na familia, mshukiwa anaaminika kutekeleza unyama huo hapo jana ambapo mama huyo wa miaka 70 aliripotiwa kutoweka.
Na Marian Nyambura na taarifa kamili.
Viungani mwa kijiji cha Kirimagiga, kaunti ya Muranga, ndipo mwanaume wa miaka 45 Samuel Mukiri anaaminika kumuua mamake mzazi Joyce Wangari mwenye umri wa miaka 70 na kisha kumzika katika shamba la ndizi nyumbani kwao.
Huyu ameuawa ni mamagu mkubwa, na ni kijana yake alimuua kwa shoka, alimkuta akikamua akamgonga kichwa, na sasa amemshika kwa madishi, lakini tumemuona.
Shosh alikuwa mzuri sana, hadi tukitoka shule alikuwa anatubakishia kitu cha kukula. Sasa sisi tunakula na tulikuwa na jokes mob sana na yeye, lakini alikuwa mzuri sana. Lakini tuko na huzuni sababu ametuondokea.
Ripoti za jirani na familia zinasema kuwa Wangari aliripotiwa kupotea siku ya Ijumaa na kuibua maswali kuhusu aliko. Aidha, mwanao Samuel Mukiri akionyesha jamaa zao kaburi alilochimba na kumzika mamake.
Akatuambia mama aliondoka jana na akaenda kutibiwa macho. Tulijaribu kumpeleleza ili atuambie ukweli wa mambo, na ndivyo akasema mama amemuua na akatuonyesha mahali amemzika, na ndivyo tukachibua kidogo tu tukampata.
Mshukiwa Samuel Mukiri ametiwa mbaroni na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Nyakianga kufuatia mauaji haya. Maafisa wa usalama wameanzisha uchunguzi kubaini kiini cha mauaji ya mama huyo. Marian Nyambura, runinga ya Citizen.